I have come to tell you that if you fail to repent, if you fail to prepare, you will enter into the tribulation.
To tell you, nimekuja kuambia kwamba ukikosa kutubu, ukikosa kujiandaa, utaishia katika dhiki,
You will enter into the great lake of fire,
utaishia katika moto mkubwa, ziwa kubwa la moto ambao haiwezi ikavumilika.
which is very unbearable. I know many of you here in Mwanzo,
Ninajua kwamba wengi wenyu hapa Mwanzo
you fear even reading Revelation.
mnaogopa hata kukisoma kitabu cha Ufunuo.
You fear reading the book of Revelation
Mnaogopa kukisoma kitabu cha Ufunuo
because you know very well that the judgment that has been put there
kwa sababu mwajua vizuri sana kwamba hukumu ambayo imewekwa pale
is for you who fails to repent.
ni yako wewe ambao unakosa kutubu.
The Bible says in the book of Revelation chapter 16 verse 15.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 15,
Revelation chapter 16 verse 15.
Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 15,
The Bible says, "Behold, I come like a thief.
Biblia inasema, tazama naja kama mwizi,
Blessed is he who stays awake
amebarikiwa yeye akeshaye
and keep his clothes with him,
na kuziweka tayari nguo zake,
so that he may not go naked
ili asiende uchi
and be shamefully exposed."
na kuonekana aibu yake.
Precious people of Mwanzo,
Watu wa thamani wa Mwanzo,
why will you go naked?
kwa nini unaenda uchi?
Why will you want to be shamefully exposed?
Kwa nini unataka uonekane aibu,
Yet the grace is here with us.
ili hali Kristo yu pamoja nasi hapa,
Yet the grace is here with us.
ili hali neema iko pamoja nasi hapa?
Precious people of Mwanzo, this is the time to turn away from sin.
Watu wa thamani wa Mwanzo, huu ndio wakati wa kugeuka kutoka kwa dhambi.
This is the time to embrace holiness.
Huu ndio wakati wa kukumbatia utakatifu.
This is the time to embrace righteousness.
Huu ndio wakati wa kukumbatia uhaki,
Because when the Bible says that behold, I come like a thief.
sababu Biblia inasema kwamba tazama naja kama mwizi,
Behold, I come like a thief.
tazama naja kama mwizi.
If today a thief come to your place,
Ikiwa leo hii mwizi atakuja nyumbani kwako,
I'm asking you, residents of Mwanzo, if today a thief come and knocking to your place,
na ulizeni wakazi wa Mwanzo, ikiwa leo mwizi atakuja na kubisha mahali pako, je, utawafungulia?
will you open to them? No.
Hapana.
The answer is no.
Jibu ni hapana.
But right now the Bible says,
Lakini sasa hivi Biblia inasema
because a thief comes without notice,
kwa sababu mwizi anakuja pasipo kumjulisha,
that is the same way the Christ is coming.
hivyo ndio jinsi hiyo hiyo Masihi anakuja.
He says, while you are still asleep, while you are still asleep, while you are still doing your business as usual,
Anasema wakati ungali umelala, wakati ungali umelala, wakati ungali unafanya biashara yako kama kawaida,
while you are doing the marrying and giving in marriage,
wakati unaoa ama kuolewa, Biblia inasema hivi karibuni atakuja, hivi karibuni atakuja.
the Bible says, he will soon come. He will soon come. Na ghafla bin vu atakupata hapo.
Ghafla bin vu atakupata hapo.
Swali langu ni je, will you make it to the kingdom of God?
Swali langu ni je, utafaulu kuingia katika ufalme wa Mungu?
Will you make it to the kingdom of God?
Je, utafaulu kuingia katika ufalme wa Mungu?
My question
Swali langu
is, why will you, mbona uteseke hapa duniani na uende uteseke jehanamu milele,
ni, kwa nini uteseke hapa duniani na uende uteseke jehanamu milele,
ilhali neema imefunuliwa kwa watu wote?
ili hali neema imefunuliwa kwa watu wote?
Precious people of Mwanzo, this is the time to embrace the grace.
Watu wa thamani wa Mwanzo, huu ndio wakati wa kuikumbatia neema.
This is the time to embrace the grace while it lasts.
Wakati huu ndio wakati wa kukumbatia neema ingalipo, kwa sababu wakati unakuja,
Because a time comes when there will not be that grace.
wakati hakutakuwepo na hiyo neema tena.
There will be not the grace of worshiping Jesus.
Hakutakuwepo na neema ya kumwabudu Yesu Kristo.
There will be no time of repenting.
Hakutakuwa na wakati wa kutubu.
There will not be time of lamenting.
Hakutakuwa na wakati wa kuomboleza.
When you look at the book of Revelation chapter 13,
Wakati unatazama kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 13,
Revelation chapter 13,
Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 13,
I begin by verse 4.
ninaanzia mstari wa 4.
The Bible says, men worship the dragon
Biblia inasema wanadamu wakamwabudu ule joka,
because he had Because he had given authority to the beast.
kwa sababu lilikuwa limempa huyo mnyama mamlaka yake.
And they also worship the beast and ask,
Na pia wakamwabudu huyo mnyama na kuuliza, ni nani aliye kama huyu mnyama?
who is like the beast? Who can make war against him?
Ni nani awezaye kupigana vita naye?
When you read verse 8,
Wakati unasoma mstari wa 8, mstari wa 7, anasema
verse 7, he says, he was given power to make war against the saints
pia akaruhusiwa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
and to conquer them. Precious people of Mwanzo,
Watu wa thamani wa mwanzo.
will you want to worship the beast?
Je, utataka kumwabudu mnyama?
Will you want to worship a dragon?
Je, utataka kumwabudu huyo joka?
Why don't you run to Jesus while the grace lasts?
Basi kwa nini basi usikumkimbilia Yesu wakati neema ingalipo?
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kwa kusema,
and he was given authority over every tribe,
naye akapewa mamlaka ya uweza juu ya kila kabila, jamaa, lugha na taifa.
people, language, and nation, and all inhabitants of the earth
Nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama, yani wale wote ambao majina yao
will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life,
hayakuandikwa katika kitabu cha uzima
belonging to the Lamb who was slain
ambacho ni cha mwanakondoo ambaye alichinjwa
from the creation of the world.
tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Precious people of Mwanzo,
Watu wa thamani wa mwanzo,
if you fail to prepare, if you fail to repent, the Bible says you will enter into the tribulations.
ikiwa utakosa kujiandaa, ikiwa utakosa kutubu, Biblia inasema utaingia katika dhiki,
And once you enter into tribulations, there will be no mercy.
na mara tu utakapoingia katika dhiki, basi hakutakuwa na rehema tena,
There will be no praising God.
hakutakuwa na kumsifu Mungu.
And if you try to worship Jesus,
Nikiwa basi utajaribu kumsifu Yesu, Biblia inasema utachinjwa, utachinjwa.
the Bible says you will be slain. You will be slain. Precious people of Mwanzo, why will you go to tribulation?
Watu wa thamani wa mwanzo, kwa nini uende katika dhiki?
Because the Bible says the beast was given power to wage war against the saints who will not accept the mark of the beast.
Sababu Biblia inasema kwamba huyo mnyama alipewa nguvu kufanya vita dhidi ya watakatifu ambao hawatakubali ile chapa ya mnyama.
I know, precious people of Mwanzo, you know very well about the mark of 666.
Ninajua watu wa thamani wa mwanzo, mnajua vyema sana kuhusu ile chapa ya 666.
You understand very well.
Munaielewa vizuri sana.
Na hata nikikuuliza utaniambia mimi sitaki alama ya 666.
Hata nikikuuliza utaniambia mimi sitaki alama ya 666.
It is true that if you don't go to the rapture,
Ni kweli kwamba kama utaingia katika unyakuzi
you will be forced to have that alama.
utakuwa wa kwanza kupata hiyo alama.
You will be forced to have that alama ili ununue chakula.
Utalazimishwa kupata hiyo alama ili ununue chakula, na kununua hiyo alama, kupata hiyo alama inamaanisha ni jehanamu.
Na kununua hiyo alama, kushika hiyo alama inamaanisha ni jehanamu. Lakini wakati utakataa hiyo alama, inamaanisha utachinjwa, utachinjwa, utamalizwa.
Lakini wakati utakataa hiyo alama inamaanisha utachinjwa, utachinjwa, utamalizwa.
Precious people of Mwanzo,
Watu wa thamani wa mwanzo,
this is not the time to joke with the Lord.
huu si wakati wa kuleta mzaha na Bwana.
It is the Lord who created you.
Ni Bwana aliyekuumba wewe,
It is the Lord who made you.
ni Bwana aliyekutengeza wewe,
It is the Lord who gave you that breath.
ni Bwana aliyekupa hiyo pumzi.
And he says, why will you go to hell?
Na anasema, kwa nini uende jehanamu?
Why will you go to hell?
Kwa nini uende jehanamu
Yet the grace has been open to all.
ili hali neema imefunuliwa kwetu?
The other time we were having crusade here.
Wakati mwingine tulipokuwa na mkutano wa hadhara hapa,
We were having crusade here.
tulikuwa na crusade hapa,
And you saw us marching.
na ukatuona tukitembea tukipiga gwaride.
You saw us marching.
Mlituona tukitembea kupiga gwaride.
We had Ezekiel Walela, who was HIV and positive,
Tulikuwa na Ezekiel Walela ambaye alikuwa na virusi vya ukimwi, lakini aliponywa.
but was healed. If that grace is not enough,
Ikiwa hiyo neema basi haitoshi,
then what will you tell the Lord?
basi utamwambia Bwana nini?
What will you reply the Lord?
Je, utamwambia Bwana nini?
What will you tell the Lord?
Utamwambia Bwana nini?
He is soon coming to judge sin.
Hivi karibuni anakuja kuihukumu dhambi.
And as I have told you, you will not like it.
Na jinsi ambavyo niliwaambia,
You will not like it.
hautafaulu, hautapenda, hautapenda, hautapenda.
You will not like it. You will not like it. It won't be good for you to enter into tribulation.
Haitakuwa vema kwako kuingia katika dhiki.
Right now, most of you here, when you become sick, you call upon the Lord.
Sasa hivi wengi wenu hapa, wakati mnakuwa wagonjwa, mnamwitia Bwana.
Who told you in the tribulation you will call upon the Lord?
Je, unadhania kwamba katika dhiki mtamwitia Bwana?
It will be very bad.
Itakuwa ni mbaya sana.
It will be very bad.
Itakuwa ni mbaya sana.
There will be no opportunity of calling upon the Lord.
Hakutakuwa na nafasi ya kulitia jina la Bwana, kwa sababu nguvu zote, mamlaka yote
Because all the power, all the authority will be given to the beast.
itakuwa imepeanwa kwa mnyama, na huyu mnyama
And this beast will come and devour the holy saints of the Lord.
atakuja na kuwararua wateule watakatifu wa Mungu,
Those that will refuse the mark.
wale ambao wataikataa hiyo alama.
Precious people of Mwanzo, let us repent while the grace lasts.
Watu wa thamani wa mwanzo, wacha tukatubu wakati neema ingalipo.
The book of Titus chapter 2 verse 11.
Kitabu cha Tito 2:11.
Titus chapter 2 verse 11.
Tito mlango wa 2 mstari wa 11.
The Bible says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men,
Biblia inasema, kwa maana neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa kwa watu wote,
that teaches the grace to say no
ambayo yatufundisha kusema hapana kwa mambo yasiyo ya kiungu na tamaa za dunia,
to ungodliness and worldly passions, and to live a self-controlled, upright, and godly lives in the present age,
na kuishi maisha ya kiasi, maisha ya unyofu na maisha ya kiungu katika ulimwengu huu wa sasa,
while we await the blessed hope.
wakati tunalingojea tumaini barikiwa.
Precious people of Mwanzo, I don't see the reason why we should not embrace this grace.
Watu wa thamani wa mwanzo, sioni kwa nini sababu kwa nini tusikumbatie neema hii.
I don't see the reason why we should not run to the Lord.
Sioni sababu ambayo kwayo kwa nini tusimkimbilie Bwana.
The Bible says this grace was open to all.
Biblia inasema neema hii imefunuliwa kwa watu wote.
This grace was given to all
Neema hii imepeanwa kwa watu wote
to help us say no to all form of sin,
kutusaidia kusema hapana kwa aina yote ya dhambi,
to help us run to the Lord.
kutusaidia kumkimbilia Bwana.
Masaa ya dhambi imeisha.
Masaa ya dhambi imeisha,
Masaa ya usherati umeisha.
masaa ya usherati umeisha.
Huu ndio wakati wa kumtembelea Bwana.
Huu ndio wakati wa kumtembelea Bwana.
Hii ndio wakati wa kumkimbilia Bwana.
Huu ndio wakati wa kumkimbilia Bwana.
Juu anasema,
Juu anasema, kwa sababu
because he says in John 10 verse 10 that the devil come to steal, kill and destroy.
anasema katika Yohana 10 mstari wa 10 kwamba shetani amekuja kuiba, kuharibu na kuua,
But I have come that you may have hope.
lakini mimi nimekuja ili kwamba mkawe na tumaini,
And I have come that you may prepare.
na nimekuja ili kwamba mkajiandae.
We have come to tell you, Mwanzo, without the Lord you are finished.
Tumekuja kuambieni mwanzo, pasipo Bwana umekwisha,
Without the Messiah you are finished.
pasipo Masihi umekwisha,
Without Jesus you cannot make it.
pasipo Yesu hauwezi ukafaulu kamwe.
Let us embrace Jesus.
Wacha tumkumbatie Yesu.
Let us embrace the gospel of the kingdom of God.
Wacha tuikumbatie injili ya ufalme wa Mungu,
The gospel that says, receive Jesus.
injili ambayo inasema mpokeeni Yesu, mpokeeni Yesu na mkaokoke na mkatubu na mkeuke kutoka kwa dhambi na mjiandae vema tena sana, kwa sababu wakati unapokuwa na Yesu, wakati unapokuwa na Bwana, atakuja katika hiyo nyumba,
Receive Jesus and be born again and repent and turn away from sin and prepare very well. Because when you have Jesus, when you have the Lord, He will come to that house. He will come inside your home.
atakuja katika nyumbani kwako, na atakuja na kupata huyo kiwete na kisha kamuinue, Na huyo kiwete anaanza kutembea, anaanza kutembea,
And he will come and find that cripple and raise him. And that crippled begins to walk, begins to walk. And then he comes to Mwanzo.
na kisha anakuja Mwanzo, anakuja Mwanzo, anakuja na kupatana nawe
He comes to Mwanzo. He comes and meets you in your deplorable condition.
katika ile hali yako ambayo ya ukiwa, anakuja na kupata pale.
He comes and finds you. The same God who went to Siaya and found Millicent Owino and went inside that house and he entered that bloodstream
Mungu yule yule ambaye alienda Siaya na kupata Millicent Awino na kaenda katika hiyo nyumba na kaingia katika hizo chembe chembe za damu, na kaingia katika hizo chembe chembe za damu
and he entered that bloodstream and he deleted HIV and AIDS.
na kavinyeusha virusi vya ukimwi.
He's the same God.
Ndiye Mungu yule yule ambaye atakuja kwa hiyo nyumba na kuleta tumaini na kuleta uponyaji na kuleta urejesho.
He will come to that door and bring hope and bring healing and bring restoration. But he says,
Lakini anasema
our responsibility is one, that we have to repent, return to holiness, and be holy.
jukumu letu la kwanza kwamba lazima tukatubu, tukarejea katika utakatifu na tuwe watakatifu.
May the Lord bless you.
Bwana na wabariki.
Amina.
Amina.